Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, huko nami mkwele kwa Msati MJ da. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Maeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Leo kwenye best interview nimekusogezea bonge la update hapa, nikutana mwanangu wa faida sana, mwanangu wa Konk Alaxon Swaga. Ukisikia swaga na maana ni maswaga zaidi. Nipo naye hapa bana, tuna story kidogo ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo. Inakuwaje bro?
Fresh mwanangu.
Sana familia.
Fresh kabisa ni.
Nakuona.
Tupo ndugu yangu.
Mbona kama una smile smile fulani hivi?
Hamna, unajua tuna mazingira jinsi yalivyo.
Yeah.
Ni lazima.
Oh, sio. Nakubali.
Tupo.
Okay, labda kuna baadhi ya watu wanasikiaga tu wa Laxon Swaga, Laxon Swaga. Labda tukienda tukirudi nyuma kidogo, mtu akisikia jina Laxon Swaga anakuwa anamwona mtu gani?
Yaani Laxon Swaga namuona mwanamuziki ambaye anajielewa, yuko vizuri.
Okay.
Laxon Swaga ni ahadi ya Mike na kazi nayoifanya, ndio maana ya Laxon Swaga. Ondale.
Eyo Ndale. Okay. Labda tupate future kidogo hata na wewe kama unaweza kuwa unafikiria hicho kitu. Umeonaje sasa hivi Bembe to the World na kuelekea?
Bembe to the World inapoelekea ipo vizuri. Sina comment nyingi sana.
Okay.
Ipo vizuri.
Yeah.
Ila nizamu tu na juhudi.
Okay.
Najua kazi, unapokosa mizamu kwenye kazi na unapokosa juhudi ndio hapo mtu anapofeligi. Ila tunamwombea Mwenyezi Mungu Bembe the World izidi kuendelea na izidi kukaa kama ilivyoanza na izidi kuhaimirisha, yani kuhimirisha watu ili watu wapate kuelewa zaidi sana, maana bado ndo mwanzo. Bado ndo mwanzo, ila Mungu awajalie wapate kufanya kazi vizuri na mizamu izidi kuendelea kwenye kazi.
Okay. Mimi kuna kitu fulani ambacho waga najiuliza, lakini pia sio mimi tu, hata mitaani ninapokuwa nikitembea kuna baadhi ya watu unakuta wanajiuliza sana kuhusiana na hichi kitu ambacho huenda nitakiongea kwa sasa hivi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanashangaa sana kusikia wasanii wa hapa wanasema Bembe to the World, lakini pia wakiwa nchini Tanzania, wako Tanzania, wakaona kwamba kwa nini wasingebadilisha Bembe to the World waweke jina lingine ili mziki wao uende kimataifa zaidi.
I say, mziki kwenda kimataifa sio jina. Ni juhudi zako mwenyewe. Yaani jina lolote lile lina uwezekano wa kwenda kimataifa na ikashangaze watu kimataifa. Jina lolote lile. Ninachotaka tu kuambia ni kusema kwamba unapofanya kitu chako usifanye kimasiara, fanya kitu kiwe kitu kweli. Unapofanya kitu na kupapasa papasa, hapo ndo kitu kinachofeligi. Yaani unaona kitu kimefeli, lakini ukiangalia vizuri jina la Mbosso, tuende jina la Mario, tuende jina la wasanii wengi, sawa, wa kimataifa wanaendelea, si ndio? Hilo jina alipewa na kimataifa au yeye mwenyewe ndo amekuza hilo jina liwe kimataifa?
Amelikuza mwenyewe.
Sasa amelikuza. Yaani hiyo Bembe the World hiyo inaweza kuwa jina ambalo likashangaza masuperstar ambao wametangulia na watu wakashangaa mbona hili jina likutokea zamani. Wanapokuwa na juhudi na bidii popote pale, popote pale, sio mpaka iwe nyumbani kwenu mlikotokea au wapi, popote pale unaposema kwamba bwana ili jina natakiwa litanuke, ni bidii zako na juhudi zako na mizamu kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Juzi kati hapa au mwezi uliopita nimeona umeposti video ukiwa na pattern, nafikiri uko Kibondo, na baadhi ya watu wanasema kwamba Damu Moja Classic sasa hivi inaelekea sehemu ambako si pazuri zaidi, lakini juzi kati tuliona video yako ukiwepo pamoja na Pattern, Mwana Singeli. Vipi unaweza kutuambia nini hapo, na ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
I say, asante sana. Yaani kikubwa ni kuambia kwamba bwana, juhudi kazi unazifanya, lakini unajua support ni ndogo. Sio support kusema kwamba management au nini, support ya watu wanapokeaje kitu chako ulichokifanya. Kidogo ndo kina sifa, lakini kikubwa kinaga sifa sana. Mimi sijafanya tu na Pate, nimefanya na wasanii wengi. Mbona na show ambao niliwahi kwenda na Chino Wanama na hiyo na Dogo Pattern na wasanii wengi nilifanya nao show. Hiyo ya Dogo Pattern ndo nilibahatika kuiposti, lakini ya Chino Wanama pia ipo na ilikuwepo ni mjini Dar es Salaam, Geza, Kigamboni, Geza. Tulifanya pale Imperial na Dogo Pattern. Yani tulifanya show ambazo watu wengine wakisema kwamba mbona huyu mtu yupo hivi vipi vipi, Damu Moja Classic haijazima. Damu Moja Classic ipo hapa, ipo Dar es Salaam, Ipo sehemu nyingi zote, yani zote zile unajua kwamba Damu Moja Classic ujue kwamba ipo. Na kazi ya Damu Moja Classic tunaifanya kazi ambayo hata mtu mwingine ukifuatilia Damu Moja Classic wanakuambia mbona watu wako hivi na kazi wanazozifanya ni kubwa. Waga ndio hivyo, lakini tunasema kwamba mwaka huu tuwaachie kwanza. Tuwaachie kwanza, sisi tuna shughuli zingine tunazifanya na show tulikuwa nazo nyingi.
Okay.
Nilipotea kwa sababu ya show, nilikuwa na show nyingi, show nyingi sana. Sio kwamba nikijitapa ni nini, nilikuwa na show nyingi.
Okay.
Yani nikisema mwaka huu sikosi show 5 au 6 za nje hapa nilipo.
Okay.
Zote nimezifanya. Yani nikisema kwamba tusubiri mwakani nyimbo na collab ambazo nimezifanya ndio mtaona kweli kama Damu Moja Classic imezima au bado ipo hai. Maana sasa hivi tupo na mchakato wa harusi, bosi wetu ana harusi Bujumbura. Yani imalizike kwanza mambo yake na kazi rasmi, studio, vingine vyote, vifaa vyote vinafunguliwa Bujumbura, vipo na amekuja navyo bosi kama bosi. Yani kazi mwakani ipo, kazi nzuri, nipo kazi ambayo haituziulika na mtu yoyote. Na pia show zetu zipo nyingi na show ni kali na tumefanya na wasanii wengi ambao wanajulikana kimataifa na tuna share nao, tunaongea nao. Ila sio kwamba kila kitu kiweke mtandaoni, kila mtu ana tabia zake. Nikifanya kitu kidogo, kitu kikubwa niweke mtandaoni. Yaani ni vitu ambavyo havipo sana kwetu. Lakini kazi tunazifanya ya.
Ukiangalia ilikuwa ni sababu zipi mpaka Chino Wanama na Pattern wa kushirikisha au na hao wengine wa kushirikisha kwenye show zao?
Asante sana. Unajua mimi hapa unaweza ukashangaa kitu ambacho kusema mbona huyu au ni sifa au nini? Mimi bwana, sehemu ambapo nilienda kipindi fulani hivi ni cha Mwenge wa Taifa tulikuwepo, maana nilisindikiza Mwenge wa Taifa, nilifanya Kibondo, nikafanya Kahama. Alafu badala ya pale kuna connection ambazo tulizozijenga. Hizo connection za watu ambao tulizijenga, mimi nilitafutiwa hiyo show na mshikaji fulani hivi. Ndio alinitafutia hizo show. Badala ya kunitafutia hizo show za Mwenge wa Taifa, nikabidi nisindikize Mwenge wa Taifa, tukafanya show. Nilifanya mikoa miwili tu yani, yeah. Wa Kigoma na wa Kahama huo. Ndo tulifanya hizo show hadi Kahama. Badala ya pale connection ilikuwa kubwa. Badala ya kuwa kubwa, kuna watu ambao walipost zile video zile. Mimi nilikuwa sijui masuala, sijui nini, sijui nilikuwa nafanya tu nifanye nimalize zangu kile kidogo changu, kama ni 50 kama ni 20,000 nipate cha kwangu niweke mfukoni. Badala ya pale nikatiki katika jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam nilipofikia kuna mshikaji ambao tulitembea naye katika mikoa miwili hiyo, tulitembea naye akasema wewe upo hapa? Nipo hapa bwana. Sasa subiri, kuna kitu ambacho tunakifanya, kuna show ambazo tunaziandaa na wewe pia utakuwepo. Nitakuwepo. Show gani? Akasema bwana, hapa kuna show ya kwanza. Show ya kwanza ilikuwa ya nani, ya Dogo Pattern. Kuna show ya Pattern, anafanya show, anamuita hapa Geza, anakuja kufanya show. Na ndo mara yake ya kwanza kufanya show kwa hapa Geza. Kwa hiyo wewe fanya nguvu ujumuike naye kwenye show hiyo. Pale kuna washikaji wangu, kuna Ali, kuna Dangote, wale ni watu wa Damu Moja Classic ambao wapo pale. Wakasema sasa basi ongea nao watu, mkimalizana mimi nipo Momboi, mtanistua. Wakaongea, badala ya kuongea walichoelewana wakaja kunirejesha kwamba bwana, inabidi ufanye pale uperform kwenye show na wewe ndio utakuwa msanii wa kumpokea Dogo Pattern. Ukimaliza tu wewe Dogo Pattern anaingia kwenye ulingo. Nikasema chance basi haina kizuizi. Kama kimeshakubalika hicho kitu basi. Bosi nikamjulisha bosi, nikampigia bosi, wakaingia kwenye mawasiliano na bosi, wakaongea na bosi. Nikaingia kwenye show siku hiyo, ilikuwa mida ya saa 8, saa 8, saa 8, saa 9 hivi za usiku. Nikaingia kwenye ukumbi, nikaperform, ndo tenda ambalo nilikuwa la kwanza la kwanza. Badala ya hapo hapo hivyo kuna baadhi ya watu walipenda niliperform kwenye shughuli ya Chino Wanama, pia nikapata mwaliko hivyo hivyo kama msanii ambaye atakayempokea Chino Wanama. Kidogo kile walichokuwa wananipa nilikuwa naridhika nacho, maana ndo bado naanza. Bado naanza. Ila bwana, nina kazi nyingi ambayo nimefanya nao, na kazi nyingi, sio kwamba ni kujitapa, na kazi nyingi sana, na kazi kabisa sana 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 sana. Ila tusubirie mwakani. Tusubirie mwakani na imani kwamba vitu vitakaa vizuri na Bembe the Old itaonekana kama kweli Wabembe wanafanya kazi. Maana si unajua mimi si ndo na simu.
Wewe mtu akija hapa aulize mwenye simu ni nani? Wote mna simu, si ndio? Wote mna simu, lakini mimi ambaye nimeonyesha simu yangu nitaonekana huyu ndo ana simu, maana mimi siongi kwa wazi, si ndio? Lakini kazi inafanyika Wabembe, inafanyika kazi kubwa sana na ni kazi ambayo ya kimataifa. Na mtaijua badala ya tukiziweka nje hivi ndio mtaona kumbe hapa kuna moto wa kuotea mbali. Yaani hicho kitu mkae mkikijua kabisa ni kwamba show hizo nilizipata kwa connection. Sio kwa nguvu zangu binafsi, bali ni connection ambazo nilizozifanya na kazi niliyoionyesha kwenye stage na wasanii wakubwa, na wakanipa denda hiyo na mimi nikafanya na hao wasanii wanaojulikana kwa Tanzania yetu hapo.
Asante. Labda nimalize na challenge ya mwisho. Nafikiri kwamba mwaka 2026 au 25 hapa huenda labda kutakuwa tunzo ambazo zimeandaliwa kuhusiana na wasanii wanaofanya vizuri. Wakasema kwamba Laxon, wewe hautofanya hiyo kazi, inabidi uende kwenye upande wa nini utakayesimamia tunzo. Nafikiri wasanii wengi wamefanya kazi. Wewe kama wewe umepewa sehemu ya kusimamia tunzo, msanii gani ambaye unaweza kumkabidhi tunzo ya mwimbaji bora?
Mwimbaji bora, msanii ambaye atanikabidhi tunzo ya mwimbaji bora. Haya, nyimbo zina aina zake. Kwa staili gani labda?
Yaani kwa hivi tu vilivyosikia wasanii wengi wametoa ngoma. Nyago Man alitoa ngoma, Folo ametoa ngoma, Wizi ametoa ngoma, wasanii wengi wametoa ngoma. Na nafikiri kwamba umeshazisikia. Kwa jinsi ulivyosikia wewe umeona nani ambaye anaweza kupata hiyo tunzo ya mwaka 2025?
Oh. Wewe bwana, tusidanganyane, mimi sinaga mnafiki bwana. Mimi sinaga mnafiki, na nikisema kwamba mimi cha kwanza kwa Nyarugusu hapa mimi ni kongwe. Mimi ni mwanzilishi wa show za Nyarugusu, mimi ni mwanzilishi wa kusema kwamba show wasanii wa Nyarugusu wajue show inafanyika vipi. Mimi ni mwanzilishi wa mziki wa Nyarugusu kwa vile vipengele ambavyo nimewakuta, maana nilikuta kama kundi tatu hivi kwa mbele na mimi nikaja kama kundi la nne. Yani kikubwa ni kusema kwamba ninavyoangalia mziki, ninavyoona mziki, ninavyosikiliza mziki, kiukweli kuna baadhi ya wasanii ambao wapo hapa kambini na wapo hapa kambini wengine. Au mwachie Nyago achukue tunzo.
Achukue tunzo.
Yes.
Labda kwa ngoma gani ambayo ilikufurahisha mpaka utokee kuzungumza kwamba Nyago apewe hii tunzo?
Sio kwamba nimezunguka mimi nimezunguka, unajua. Sio kwamba eti ninaongelea kwamba mimi ni chawa mtu au mimi ni mshabiki wa mtu. Mimi naongelea ukweli ambao nimeusikia. Yaani na masikio yangu mawili na macho yangu nimeyaona. Ndo msanii ambaye nimezunguka na nilikokuwa naulizwa. Huyu anatokea Kigoma, yeye anatokea Kigoma. Huyu unamfahamu? Nikasema huyu namfahamu. Okay. Watanzania wawili watatu wananiuliza. Nikasema basi dogo yuko vizuri na nyimbo yake sijui aliita Praise me Papa God.
It's my time.
Yani unajua sifuatilii sana, lakini hizo nyimbo nili nani Si Papa God yani nipate collab na Burna Boy Ile ni nyimbo ambayo iko vizuri. Ile ni nyimbo ambayo imegusa. Ile nyimbo iko vizuri. Ile nyimbo iko vizuri na amefanya vizuri, maana bwana mpongeze mtu. Mpongeze mtu kwa kazi aliyofanya. Dogo kafanya kazi nzuri tu sana mwaka huu. Kafanya kazi nzuri sana. Mpaka kazi, unajua kazi, mziki ni hela. Na mtu anapoharibu hela ili apate sifa, wewe usikae tena kuponda, maana una hela za kufikia zile sasa hivi. Mshikaji anatakiwa apate tunzo yake tu yani. Mshikaji ya mwimbaji bora, nyimbo yake imeenda vizuri na imepigwa sehemu ambapo tulikuwa tutegemei kama nyimbo itapigwa. Yes, inabidi apate tunzo.
Okay. Neno moja kuhusiana na mashabiki wote wako ambao wanapenda kufuatilia kazi zako.
Bwana, yeye nasema tu mashabiki zangu, tena nishawaambia neno hiyo si mara moja au mara pili, nawaambiaga sana. Mnifuatilie mimi, msifuatilie maisha yangu sana. Na mziki naufanya bwana, nataka mujue kwamba mimi ni mtetezi wenu. Ni mtetezi wa mashabiki zangu na nitawatetea kadri ya siku zinavyoenda. Maana mziki wangu sitauangusha, mziki wangu nitausimamisha, na mwakani tutegemee kwamba kuna kolabo kubwa zitakuja na kuna nyimbo kali zitafanyika, na nitazidi kuwatoa aibu kusema kwamba oh, sijui Laxon amezima, amefanyaje, amefanyaje, Umoja Classic imezima aka. Ila tuna shughuli tu kuinama kwa kobe ni kutunga sheria. Yaani tuangalie tu, yani wanipe tu kamda kadogo tu kakuweka mambo sawa ili mwakani mambo yakae vizuri. Yani naomba tu lazi kwa siku hizi ambazo hamuoni kazi zangu mtandaoni, Jueni kwamba kuna kakazi ambako nakafanya na nina imani kwamba mtafurahia na mtakuwa na imani na mimi miaka yote, maana sitosimama tena. Nitakuwa imara na nitapambania kazi yangu kama inavyowezekana, na mashabiki zangu nitazidi kuwainua. Bendera tutaipepea tu.
Asante. Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa Mamba TV. Ulikuwa nami mkali kwa Msati aka Mjeda. Baadhi wangependa kuniita Vasco Katemeda kama jina la utani. Bwana, nilikuwa naye hapa mwanangu faida sana Laxon amekwambia kwamba msubiri kwamba mwaka 2026 mwezi wa kwanza basi ana kazi ambayo atawaletea. Lakini pia sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia utsende basi ujue BC itakuacha. Ili sikuacha, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera mwanangu faida Mchina Musi. Sina mengi, wacha nikuambie chao.